Mashabiki wa Azam FC hapa baada ya kuwasili katika uwanja wa Nangwanda Sijaona hapa mkoani Mtwara, na hii ni kuelekea mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports, Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Hapo unaona shangwe lao ni kubwa kweli kweli, naonyesha wana imani kubwa na chama lao Azam FC, wazee wa Pira Iriza, Pira Ice Cream kutoka kule Dar es Salaam Chamazi, Azam Complex, ndicho ambacho kinaonekana hapa. Mama vipi? Vizuri.
Nawaambia leo Simba wanakufa leo, wanakufa Simba.
Umetokea wapi?
Mimi natokea Newala Tengulengu. Mimi naitwa Young Shalo kutoka Tengulengu Newala. Nawaambia Simba wajipange leo wanakufa 3-0 leo Nangwanda Sijaona.
Tubila zinatoka kwa nani hizo? Tubila anafunga nani?
Simba leo anakufa 3-0, Simba anakufa 3-0. Sisi tumejipanga leo kwa ajili ya kumuua mnyama. Tunatamani sana kuingia fainali. Na yeyote ile tumejipanga mwaka huu kuchukua ubingwa wa shirikisho wa FA.
Naamini kwamba inawezekana kirahisi hivyo.
Yaani ni rahisi kuliko nini? Kwa sababu mwaka huu tumekutana nao mara mbili, tumewapiga awamu moja na nyingine wamepata sare.
Ni rahisi.
Kama kwenye pointi 6 wao wamechukua pointi 1, sisi tumechukua pointi 4, tunashindwaje awamu hii? Na sasa hivi sisi lengo letu tumewekeza, yani malengo yetu makubwa tumewekeza kwenye FA. Na lazima tuchukue ubingwa wa FA mwaka huu. Hakuna kutuzuia. Hayo.
Wana wachezaji wengi sana ambao wanasema wana majina makubwa. Wewe unajivunia nani?
Yaani naamini Simba uwezo wao sawa tu na Azam. Azam wana majina makubwa, Simba wana majina makubwa. Kitakachoamua kama wao wana Mzee Onyango, sisi tuna Kipre Junior. Kwa nini tusipate magoli? Mzee Onyango.
Haya ni maneno tu.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Ah, wewe mnyama eh?
Simba. Simba Sports Club.
Umemsikia?
Nimemsikia. Hizi kauli za kitoto. Simba ni timu kubwa. Huyu ni mdogo wetu. Hawezi kutusumbua. Dakika 90 tukutane hapo uwanjani.
Wewe imani yako ikoje?
Imani tunamgonga goli 3. Ndani ya dakika 90 goli 3 anaenda kwao Chamazi akalime mpunga huko. Kitu gani?
Daima sogea kwa huku sasa.
Daima damdamu.
Aya, wewe endelea kuongea. Yeye anasema anaonyesha vizuri. Tumeiona hii hapo miaka 10 ya Azam eh.
Daima damdamu. Sisi watoto wa Chamazi kutoka Mnauja hapo Newala. Kama uliwahi kusikia za Muflasi ndio ilifanyika hapo Newala Mnauja hapo.
Nyinyi hao.
Ndio sisi hapa tumekuja kuchukua pointi 3 hapa tunaondoka tunaenda kulala.
Ona pointi 3 tena, si mtoano.
Hapana,
Pointi 3 zinatosha, pointi 3 zinatosha, tunaenda kulala, tunaenda kula bata tu.
Unajua iko dada? Umesikia eh? Yaani sisi Azam tumeikubali sawa. Kwa sababu gani? Ukitaka usiwe na stress, wewe kubali Azam sawa. Sababu Azam haina migogoro, sawa eh? Wao wanachokenga wao ni mpira. Ukiwafunga hawana tatizo, wanajipanga mechi nyingine sawa. Tunaamini kabisa Simba kashafungwa wapi kule? Morocco sawa eh? Ana mchecheto. Juzi hapo katoa nini sare hapo na Mungu sawa? Na Mungu watoto tu wameshindwa kufanya matokeo, kupata matokeo hapa sawa? Hapa leo sisi tumefanyaje? Tunamnyoa hapo tunamzika. Hapo wakati huo, nasikia sisi wakati huo sisi tunasubiri nini? Tunaamini kabisa sisi nusu finali hapo tunaingia sawa? Tunaamini kabisa Finali, okay, finali tunaingia sawa.
Nusu finali si ndio hii mnacheza?
Tunamnyoa Simba leo, kesho finali tunamnyoa Yanga. Tunajua Yanga ataingia finali. Ndio tunausongo naye sana Yanga.
Na leo kama kawaida,
Anajua amechukua ubingwa wa NBC, sisi hatumbishi sawa. Lakini kwenye FA huko hapasui. Na sisi usongo wetu mkubwa ni Yanga, sisi tunapitia tu. Uhakika.
Namtaka Yanga finali.
Sana.
Mashabiki wa Azam FC wanakwambia fainali wanamtaka Yanga, na wao wanasema hapa leo wanamnyoa Simba Sports Club, na wanatamani sana Yanga akikutana na Singida Big Stars kwenye nusu fainali ya pili, basi Yanga apite ili wakutane naye kwenye fainali. Wanakwambia wanamtaka Yanga, wana hamu naye kweli kweli waweze kumfunga. Naona hapo mashabiki wa Azam FC. Tawi lenu linaitwaje bwana hili? Tawi linaitwaje hili tawi kwanza? Hebu wekeni sawa sawa tusome. Tuelewe. Geuzeni huku lisome vizuri. Huko lete huko. Huko chini, huko chini. Mbona sasa vipi mnachanganya mambo? Ehe. Ah, sawa. Hii ni tawi la Azam FC, tawi la nini? La Nauja, Newala hiyo. Kama ambavyo unaweza hapa chini mmeandikaje bana hapo? Ngoja. Migogoro? Kama hamna migogoro nyinyi.
Sisi hatuna migogoro. Hatuna migogoro sisi. Tunajiamini na timu yetu.
Sogea kwa hapa. Kwa Nini migogoro kwenu mwiko?
Sisi ni watu ambao ni wa mpira, sawa? Kwa sababu kwamba tukishaingia uwanjani tunakuwa na uhakika kwanza kushinda cha kwanza. Cha pili kwamba hatuna mashaka na timu yetu cha kwanza. Alafu kingine kwamba tumejipanga vizuri na tunaamini kwamba leo tunatoka na ushindi.
Wakina nani wenye migogoro?
Ya, tuna uhakika na ambacho tunakifanya.
Wengine wana migogoro?
Hamna migogoro. Hamna, tuna uhakika wa kushinda kabisa. Ya. Kwa hiyo hatuna mashaka hata kidogo.
Kimbizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe.
Wewe wewe.